Angalau kila mbunge ataondoka hapa kurudi akiwa anatoka kwenye bajeti ya serikali. Asante sana. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo.
Asante Mheshimiwa Spika.
Swali lake linauliza, je, serikali inachukua hatua gani katika kutatua mgogoro wa mipaka kati ya Jeshi la Magereza na wananchi wa kata ya Ukondamoyo hususan kijiji cha Tumaini wilayani Urambo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Hamisi Hamza Chilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kukujulisha kwamba kwa sasa hakuna mgogoro wa ardhi kati ya kata ya Ukondamoyo hususan katika kijiji cha Tumaini na gereza la kilimo Urambo. Ni kweli kwamba hapo awali ulikuwepo mgogoro baina ya vijiji vinne, mojawapo kijiji cha Tumaini. Mgogoro huo ulitatuliwa na kuhitimishwa mwaka 2000 kwa kushirikishwa viongozi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ardhi, Jeshi la Magereza, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Urambo na serikali ya vijiji vyote vinne vilivyokuwa na mgogoro kikiwemo kijiji cha Tumaini. Mheshimiwa Spika, hitimisho la mgogoro huo ni baada ya Jeshi la Magereza kukubali kutoa eneo la jumla ekari 3218 kwa vijiji vilivyokuwa na mgogoro. Mojawapo ni kijiji cha Tumaini ambacho kilipewa ekari 505, kijiji cha Imala Makoye ambacho kilipewa ekari 195, kijiji cha Nsendakanoge ekari 1655 na kijiji cha Itebulanda ekari 860. Aidha, hati ya makabidhiano ya hitimisho la mgogoro ilisainiwa na viongozi wa vijiji vyote vinne vilivyokuwa na mgogoro ikiwemo kijiji cha Tumaini, na mawe ya mipaka yaani beacons yakawekwa upya kwa utambulisho wa namba UV 66, UV 69, UV 107, UV 35 na UV 108. Nakushukuru.
Mheshimiwa Mama Sita, wanasema hakuna mgogoro.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa heshima.
Swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno machache kabla sijauliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, inasikitisha serikali inapoacha migogoro inakuwa miaka na miaka, na hili swala sio mara yangu ya kwanza kuuliza humu bungeni. Mheshimiwa Masauni alipokuwa naibu waziri alijibu majibu ya hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba wizara ikasome mafaili yake ya maswali, itakuta ni hayo hayo, majibu ni hayo, swali ni hayo. Maswali yangu ya nyongeza ni kama yafuatayo. Kwa kuwa mgogoro huu umedumu tangu mwaka 1998 baada ya mipaka iliyokuwa halali kuondolewa na kupunguza maeneo ya wananchi ya kulima na kufuga mifugo yao, nini kauli ya serikali kuhusu kumaliza mgogoro? Mheshimiwa Spika, naomba serikali ijibu itoe kauli yake lini inamaliza mgogoro uliodumu Mheshimiwa tangu mwaka 1998. Swali langu la pili, kama kweli serikali ina nia ya kumaliza mgogoro huu ambao unawasikitisha sana wananchi wa Ukondamoyo na Tumaini, je, waziri yuko tayari tuende naye akaone yeye mwenyewe na ndio atakuja kuthibitisha kama kweli majibu yanayotolewa na serikali ni halali?
Mimi nadhani kwa kuwa mbunge anasema kuna mgogoro, wizara inasema hakuna mgogoro, kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri au waziri mwenyewe. Haya, asante.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni mpongeze naibu waziri kwa majibu na naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge yote mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwa kuwa kama ulivyosema Mheshimiwa Spika kwamba majibu ya msingi ya serikali, mgogoro unaonekana haupo, ushahidi wa namna ambavyo magereza walitoa lile eneo na kuligawanya kwa idadi ya eka, ambapo Tumaini, kijiji cha Tumaini kilipata eka 505. Maelezo haya yanaonekana mbunge hakubaliani nayo. Ninaomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba niko tayari baada ya bunge kwenda nikajionee mwenyewe na kuwasikiliza wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa George Simbachawene. Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, nimekuona, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwa kuwa magereza nyingi